Sekta ya utamaduni ya China ilisajili ukuaji wa mapato ya mwaka baada ya mwaka wa asilimia 8.2, huku ukuaji mpana wa biashara ukishuhudiwa mwaka 2023. Hii ni kulingana na data iliyotolewa na ofisi ya takwimu za kitaifa NBS mapema wiki hii. Tom Wanjala na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa ofisi ya takwimu za kitaifa nchini China, mapato ya pamoja ya makampuni makubwa 73,000 katika sekta ya utamaduni ya China na sekta zinazohusiana yalizidi yuani trilioni 12.95, takriban dola za Kimarekani trilioni 1.8 mwaka wa 2023. Mnamo mwaka huo huo, vitengo vidogo 16 vyenye biashara mpya vilipata takriban yuani trilioni 5.24, ambazo ni takriban dola za Kimarekani bilioni 730. Huu ulikuwa ukuaji wa asilimia 15.3 zaidi mwaka hadi mwaka, na kiwango cha ukuaji kikiwa cha asilimia 7.1 kuliko kile cha sekta zingine kuu za biashara za kitamaduni. Mwaka huo wa 2023, makampuni ya biashara ya utamaduni ya China yalipata faida ya jumla ya yuani trilioni 1.16, ambazo ni takriban dola za Kimarekani bilioni 161, ikiwa ni ukuaji wa mwaka hadi mwaka wa asilimia 30.9, na faida ya uendeshaji biashara hizi ilikuwa asilimia 8.93, ongezeko la asilimia 1.55 zaidi ya mwaka juzi. Kwa upande wa aina za viwanda, mapato ya biashara ya sekta ya utengenezaji wa kitamaduni yalikuwa zaidi ya yuani trilioni 4, ambazo ni takriban dola za Kimarekani bilioni 557 mnamo mwaka wa 2023, hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 0.6 zaidi ya mwaka uliotangulia. Mapato ya sekta ya uuzaji wa jumla na rejareja yamepanda zaidi ya yuani trilioni 2, ambazo ni takriban dola bilioni 278 za Kimarekani, hadi asilimia 6.1 mwaka hadi mwaka, na yale ya sekta ya huduma za kitamaduni yalikuwa zaidi ya yuani trilioni 6.7, ambazo ni takriban dola za Kimarekani bilioni 933, ikiwa ni asilimia 14.1 kutoka mwaka wa 2022.